Naitwa Ephraim Balozi Mafuru, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii. Kwanza tuwashukuru sana kwa kuja katika Investment Forum hii ndani ya onesho kubwa kabisa la site. Kama ambavyo tumeeleza hapo mwanzo na alivyosema naibu waziri wa Maliasili na Utalii, kwetu sisi kama Bodi ya Utalii ni watekelezaji. Mkakati wa wizara ni kuzalisha mazao ya utalii, kujenga mazingira bora ya kutangaza utalii, lakini pia kuweza kuainisha fursa mbalimbali za uwekezaji na kujenga mazingira bora ya uwekezaji katika sera, katika sekta ya utalii. Kwa hiyo ndani ya site mwaka huu kama mlivyoshuhudia tumepata wanaitwa hosted buyers 124, na ndani yao hawa kuna wale ambao wamekuja kuangalia fursa za uwekezaji na kuangalia mazao mbalimbali ya utalii yaliyopo katika sekta yetu ya utalii. Mazao ni mengi. Kama ambavyo mnajua, utalii sio tu utalii wa wanyamapori, kuna utalii wa wanyamapori, utalii wa mikutano, kuna utalii wa fukwe, utalii wa michezo, utalii wa mikutano, utalii wa tiba, utalii wa mambo mengi tu. Kwa hiyo tumejipanga kama Bodi ya Utalii, wageni hawa waliokuja baada ya kesho tunawapeleka katika maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania, magharibi mwa Tanzania, pwani ya mashariki na Zanzibar, wakashuhudie mazao mbalimbali ya utalii na fursa za uwekezaji. Kama ambavyo mmeshuhudia leo ni kwamba kuna ambao wanataka wawekeze kwenye mahoteli. Wizara imeshaeleza sera na namna bora ya kuwekeza katika maeneo haya. Viwanja vimetajwa ndani na nje ya hifadhi, maeneo ya uwekezaji yametajwa. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza na kutoa wito wawekezaji wa ndani na wanaotoka nje ya nchi waweze kuja Tanzania kuwekeza zaidi ili ukuaji wa sekta ya utalii katika idadi ya watalii na katika miundombinu viendane pamoja ili azma ya Mheshimiwa Rais iweze kutimia ya kuongeza idadi ya watalii wengi, lakini pia na mazingira bora ya uwekezaji katika sekta ya utalii.